Ambao wapo vizuri. Bwana Fiston Mayele, naona kiatu cha dhahabu hicho kinanukia taratibu. Yaani Fiston Mayele akabiki, ndugu yangu, shawahi kumkamata kambale kwenye maji au kwenye matope? Huwezi kumkamata.
Hebu tuambie anakamatwa vipi?
Nani? Fiston Mayele huwezi kumkamata ndugu yangu. Kama unaona sasa hivi kila kifungo watu wanamkabidhi ng'ombe tu. Na sasa hivi tushafungua nini zizi la ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kile, na hapa nimesikia kuna wagogo wametoka mazizini wanakuja kumkabidhi ng'ombe wake. Kwa hiyo watakuwa ngapi? Watatu. Maana alipewa Morogoro, akapewa pale nani Mwanza, na leo tena akapewa ng'ombe kutoka mazizini. Mimi nimewasiliana na wagogo kutoka mazizini kwa sababu mimi natoka pande zile, kwa ng'ombe wa Mayele nakabidhiwa kesho asubuhi. Kwa sisi sasa hivi tunapanza visauti TFF kwa nini wanatuchelewesha kutupa ubingwa? Wanatuonea wivu. Hatuwaelewi kwa sababu hey, labda sasa ngoja, labda sasa TFF wanachokitaka kwa sababu huyu manispaa tushamgaragaza, maana alikuja hapa kukusanya mapato. Hivyo mtu avuke Kinondoni, avuke Ilala, aje avuke aje Temeke, aje akusanye mapato. Alitaka kukusanya mapato, nimemnyang'anya na visendi vyenyewe alivyokuwa amevikusanya, maana mkusanya mapato nimemnyang'anya 600 alikuwa ameshakusanya, nimemnyang'anya na nimetia kwenye kikapu changu, naondoka naye. Kwa sasa hawa TFF sasa ili kuja kuthibitishia kwamba 2021 22 kwamba mimi ni bingwa, acha nimgaragaze huyo Azam Kola, nije nimgaragaze huyo Mo Energy. Baada ya hapo bado nitawauliza TFF, mbona nyi wang'ang'anizi wale simbilisi, yani sijui wanatafuta nini, au nije niligaragaze tatu hapa hapo aje tugee kombe letu hapa hapa maana ukiangalia hata sasa hivi mimi nawashauri hata mashabiki wa Yanga, mechi za Simba waache wenyewe, kwa sababu wanasema siku zote ukienda kushiriki kwenye shughuli ya shetani na mwenyewe unakuwa shetani, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya juzi hapa bwana, refari kaondolewa na walinzi si chini ya 50, hata Mama Samia sindikizo ulinzi ule. Sasa ukiangalia refari wa leo katoka pale na hapa tano viongozi wa Yanga, benchi la ufundi la KMC, lakini tumeona hii mechi ya juzi ya Simba, mama walinzi 50.
Tatizo nahisi nini tatizo mpaka inakuwa hivyo?
Kagoli kwa offside. Ukiangalia mpaka kagoli kenyewe sio kwamba walijenga kibanda cha miti, walijenga kibanda cha matofali. Na wakati kipindi hicho yule Mwarabu kafunga goli mpaka Umoja wa Mataifa umesema hilo goli halali ni jenja jenja tu ya yule Simbilisi. Na ndio maana yule sasa hivi anachokitumia sasa hivi ameona kwenye kuchukua ubingwa mwaka huu hawezi kuchukua, anajua bingwa ni Yanga, kwa anajitahidi sana nunue mechi za kimataifa sasa, ili mradi sasa apate kanafasi ili na mwakani na yeye ashiriki, la sivyo atakuwa baba, atakuta wanaume tunachopa tu ya tunamwacha hapa hapa. Bwana
Lakini kesho watani watakuwa ugenini. Hebu wape salamu kwa kuwa leo umeshinda, lakini wafikishie salamu kwa
nani? Bwana wewe uko ugenini wapi? Kwa sababu mimi nimeona hata jana wakati na posti oh, tuko Benini, nikajua labda atakodi, maana sisi mechi za kimataifa za Yanga tukifikaga kule tunachukua yale mama Ikopolo yale makubwa makubwa yale. Lakini tumeona Simba kaposti yupo Benini, anakwambia tumetoa Benini, haya tuone mnatumia usafiri gani? Mama wameenda amechukua icha. Nimeona wapo kwenye icha. Kwa wale bwana hawana lolote, hawana issue. Kwa Mohamed naona watamfilisi tu. Na ndio maana hata Mohamed mwenyewe kashaona kule kwenye mechi ya kimataifa fiki popote, na ndio maana sasa anaamua kutumia sasa hata kununua zile mechi za kawaida kawaida, ili mradi asogezwe robo finali, ili aje amnyanyue ndugu yake Azamu, aje amnyanyue ndugu yake Namungo, waende akashiriki mechi ya kimataifa. Lakini hao wote tutakuwa tumewabeba sisi, kwa sababu tunavyoshiriki mechi ya kimataifa wanasema wanaoshiriki klabu bingwa Yanga, Simba, lakini wamebebwa na nani? Na Yanga ambaye bingwa ndani ya nchi ya Tanzania. Hey!